Baadhi ya wakazi wa eneo la Buxtun mjini Mombasa wameapa kuenda kortini kupinga mradi wa ujenzi wa nyumba za kisasa. Wakiongozwa na mwenyekiti wao Chai Mbaru, wanasema kuwa hawajahusishwa kikamilifu na serikali ya kaunti ya Mombasa na mfanyabiashara Suleiman Shahbal kuhusu mradi huo.
Mwingi. Lakini hata huyo baba ambaye alimkimbilia, wacha niseme baba, njoo kwa wakaaji wa Buxtun uje uwasikize. Hilo ndio ombi langu kwa huyo baba. Yeye mwenyewe amekuwa akituambia tusiliwekee siasa jambo hili. Yeye ndio kipo mbele ameliwekea siasa jambo hili. Sasa tutaenda naye vile vile kisiasa na hatimaye tutakutana kule mahakamani.
Wanasema wengi wa wakazi hawana kipato cha haja, hivyo basi ni vigumu kulipia nyumba hizo endapo hilo litatekelezwa.
Walala hoi wa Buxtun utawasaidia vipi wewe? Wewe uje uambie watoe maelfu na maelfu kila mwezi, umewasaidia kwa njia gani? Uchumi ndio huo. Mlala hoi wa Buxtun hata 4,000 kutoa kwa rent sahihi imemshinda. Alafu wewe unasema unamsikiza sauti ya mnyonge.
How many will be able to qualify for mortgages? Because cash they can't. If they are low income earners, then cash they can't. Where is the feasibility study waliofanya ama assessment waliofanya kuonyesha kwamba tumeangalia watu kadhaa kadhaa wataweza kupata mortgage, watu kadhaa kadhaa wataweza kununua in cash? That's very fundamental.
Kwa sasa wanawataka wahusika kufika Buxtun kuwaelezea wakazi jinsi gani watahakikishiwa umiliki wa nyumba hizo, kwani uchochole walionao hauwaruhusu kufikia kiwango cha pesa zilizowekwa.
Yeye mwenyewe ule financer aliyemleta ni Housing Finance Company. Housing Finance mimi nilipomkabidhi akasema watu wazee kama sisi over 60 hatuwezi kupata mortgage. Sasa tuseme mimi nimekaa pale for 34 years. Mimi now ni over 60. Sasa mimi wanataka niende wapi?
Aliyekuwa seneta wa Mombasa Hassan Omar amesema ni ubadhirifu wa hali ya juu unaoendelezwa katika mradi huo, kwani mradi huo utaifanya kaunti ya Mombasa kupoteza mabilioni ya pesa kupitia kwa ardhi pekee. Hivyo basi kuna haja ya wakazi kukataa mradi huo.
First and foremost, the county inapoteza 2 billion shillings. Munaingia tuwapoteza 2 billion shillings for no apparent reason.
Akimshutumu mfanyabiashara Suleiman Shahbal kwamba anataka kujiendeleza kisiasa kupitia wananchi wanyonge.
Atatukua faida nyingine ya bilioni 3 akishauza. Kwa hivyo county itapoteza 5 billion shillings in the next 2 years if the Shahbal project is not stopped. Na hizi pesa ndio zitagawanywa, zitaingia katika kampeni ya Raila, ndio akaenda kule White House, sijui inaitwaje, Capitol Hill, itaingia kampeni za Shahbal, na nyingine itakuwa ni bakshish of the outgoing governor.
Fredrick Kai, K24, Mombasa.